Samson, ulikuwa wapi muda wote nilikuwa nakusubiri? Nimekaa muda mrefu hapa nikiwa nakusubiri. Ulikuwa wapi? Na nimekaa nimekusubiri sana sana, hata uonekani. Ulikuwa wapi? Ah, usiniambie kwamba ulikuwepo kule mahali ambapo nilikutoaga zamani, ulikopo unaishi huko. Maana unapenda sana kukaa maeneo ya kule, ndugu yangu. Una shida gani sana? Maeneo ya kule achana nako bana. Ushakuja maeneo ya mjini, inabidi ukae mjini. Kule mapolini achana nako. Najua tu ulikopo huko huko, lakini basi jitahidi usio naiacha kazi yako, sawa eh?
Bosi VJ, nimekuelewa VJ, lakini sasa mimi nimekuelewa, sintokuwa naacha kazi, lakini sasa nilikuwepo maeneo ya kule, nimetoka kidogo tu, nimesema ngoja nikatembee tembee, nijaribu kupunga upepo, lakini bwana, kilichonitokea kule bana, kuna mtu kanijia. Huyo jamaa bana amesuka hivi. Huyo jamaa mimi mpaka nimeshangaa kwa kweli. Jamaa ni mkorofi, mkorofi kupita maelezo. Ameanza kuniletea vita, ameanza kunijia juu, kaanza kunikaripia pale, nikaanza kumrekebisha kwa hali ya udogo, kwa sababu mimi najua siwezi kupigana na mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo bosi VJ, ndo kilichotokea. Nimejaribu kumrekebisha, lakini hajanielewa, alikuwa mkorofi sana.
Jitahidi bwana, huwe unawakwepa hao jamaa, ujue kuna wengine wanakujia wakiwa wana malazi fulani, anaweza akakuchokoza, ukimpiga ngumi moja tu anadondoka chini. He, yanayofuata hapo sasa utaenda ndani bwana, ndugu yangu Samu. Jitahidi sana ndugu yangu. Ah, lakini achana na masuala ya ugomvi. Samu, mi nataka nikwambie kitu kimoja. Samu, hebu mtumikie Bwana, mtumikie Bwana Yesu. Unajua Samu, ukimtumikia Mungu wewe itakupendeza sana, na jinsi ulivyo hivyo najua tu utampendeza Mungu, kwa sababu Samu, wewe ni mtu mwelevu sana. Mtumikie Mungu ndugu yangu, umenielewa? Nataka leo hii nikuokokeshe, uko tayari?
Ah, bosi VJ. Okay, sawa bana, hata mimi mwenyewe ninampenda sana Bwana Yesu kwa sababu kwa jinsi ulivyosema matendo aliyowafanyia wana wa Israeli kuwavusha katika bahari ya Shamu, najua hata mimi maisha yangu jinsi nilivyo, ana uwezo wa kuniongoza kuelekea mahali popote palipo pema. Basi mimi nakubaliana na wewe, ninakubali kuokoka, nakubali kuokoka kwa sababu mimi mwenyewe ninapenda kumtumikia Mungu. Bosi VJ, niko tayari, niokokeshe.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana ndugu yangu, leo umekubali. Oh, nimekubali, nimefurahi sana ndugu yangu, nimefurahi sana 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 sana, nimefurahi yaani furaha nilionayo leo ndugu yangu, sijui nikwambie kitu gani. Leo nitamwambia mke wangu akupikie chakula kizuri, akuletee chakula kizuri sana. Yaani kwa kumkubali Bwana Yesu, basi nitamwambia mke wangu akupikie chakula kizuri sana akuletee. Yaani nimefurahi sana Samu kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ninataka urudie maneno ninayoyatamka sasa. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimekukubali leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rudia.
Nimekukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.